Jambo na karibu ndani ya JCTV. Hiki ni chombo chako cha habari cha mtandaoni kutoka nchini Afrika Kusini. Hapa tunakuletea taarifa sahihi za haraka na zenye uhakika kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na zile ambazo zinamgusa mkongomani aliye nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za siasa, uchumi, mazingira, jamii, michezo na kadhalika. Hapo utapata uchambuzi kutoka kwa wachambuzi wetu, lakini pia ripoti mbalimbali kutoka kwa maripota wetu. Leo ni Jumanne, Machi 24 mwaka 2026. Mimi naitwa Bedi Jean de la Croix. Karibu. Tulionayo hii leo. Mji wa Baraka, Kivu Kusini, umepokea kiongozi mpya katika uongozi wake wa mji. Utamsikia baadaye mwenyekiti wa shirika la Bana Bankar de Lolo Kole Sauzie akitoa mtazamo na matarajio yake kwa uongozi huo mpya wa mji wa Baraka.
Sisi kama vile watoto wa Baraka tulikwenda kufurahi na tuna kitumaini njema kwao kwa sababu ni wazee tunaowajua.
Kundi au vuguvugu la March and March linaloongozwa na Jacinta Ngobese Zuma linatarajiwa kufanya maandamano jijini Durban hapa nchini Afrika Kusini kesho tarehe 25 Machi 2026 kupinga uhamiaji haramu au wageni wasio na vitambulisho halali hapa nchini Afrika Kusini. Utamsikia baadaye Asokolo Itabilu Ibulunga Buhimu, mwenyekiti wa jamii ya Wabembe wapatikanao Durban, mashariki mwa Afrika Kusini, akitoa ufafanuzi kuhusu maandamano hayo.
Kwa uhakika ni jambo ambalo liko kisiasa, tena siasa kubwa sana, imeingiliwa wafanya siasa wakubwa.
Na magaidi wa Allied Democratic Forces ADF kwa kifupi walishambulia hifadhi ya wanyamapori Okapi mkoani Ituri. Magloire Kakule ataeleza zaidi baadaye. Kuna hayo na mengine lukuki, karibu. Na sasa tuangazie kwa undani taarifa zetu. Kundi au vuguvugu la March and March linaloongozwa na Jacinta Ngobese Zuma linatarajiwa kufanya maandamano jijini Durban hapa nchini Afrika Kusini kesho Jumatano tarehe 25 mwezi Machi mwaka wa 2026 kupinga uhamiaji haramu au wageni wasio na vitambulisho halali hapa nchini Afrika Kusini. Dakika chache zilizopita nilifanya mahojiano na Asukulu Itabilu Ibulunga Buhimu, mwenyekiti wa jamii ya Wabembe Durban, kutaka kufahamu kama taarifa hizi koje kiundani, naye alianza kwa kufafanua zaidi.
Ni kwamba vyama kama vitatu vimejiunga pamoja kwa lile wanalodai kwamba kusafisha nchi yao, aidha kusafisha jiji la Durban, wakimaanisha kusafisha ni kwamba kuwaondoa wakimbizi wote waliokuwa katika jiji la Durban, na hasa wale ambao hawana vitambulisho vya kuishi katika nchi ya South Africa. Wakidai kwamba wanaishi kinyume cha sheria, lakini sasa ni watu ambapo waangalie mtu ambaye ana kitambulisho na mtu ambaye hana kitambulisho, wanawafuatilia mtu yoyote yule ambaye ni mgeni katika nchi na kuwashika, labda kuharibu vitu vyao vya kibiashara. Kuna wale wana bahati mbaya kupigwa hata kuumia na hata maafa ya vifo inafikaga. Hiyo hali haitakuwa mzuri kabisa katika jiji la Durban kesho, kama jinsi wanavyoandaa mambo yao.
Wao sio uhamiaji, hilo ni jukumu la uhamiaji ya Sokolo. Inakuwaje wanajichukulia sheria mkononi?
Hali kama na hii sasa inatokea kama nchi ya South Africa inaenda wakati wa uchaguzi, na hivyo vyama vya siasa vilivyokuwa vingi kwa kukosa sera wanatumia wakimbizi kama vile sera, kwa kudai kwamba mwananchi unamekosa kazi, kazi imechukuliwa na mkimbizi. Kama hao wakimbizi wasingekuwepo, labda kazi zenu zingekuwepo. Basi hiyo kabisa ni kawaida wakati wote wa uchaguzi, lazima mambo kama na hiyo yatokee, hasa kwa vile vyama ambavyo havina sera wanatumia hiyo kama vile propaganda kwa kushawishi wananchi na kuwafanya kuwa makali kwa kufuatilia wakimbizi kwa njia kama na hiyo.
Na hali hii inaathiri kiasi gani maisha yenu ya kila siku, ninyi kama wageni hapa nchini Afrika Kusini kiujumla, haswa huko katika jiji la Durban kiupekee?
Kwa uhakika kabisa, wengi wetu wanajiajiri, wanafanya kazi zao wenyewe, aidha za kufungua kwenye masaluni, malandri, watu wamefungua kazi za kuuza maduka, na wengine wanatumika kwenye mabarabara, kuuza kwenye mabarabara. Kwa hiyo sasa kama jambo kama na hili likitokea, kwanza watu wanafunga makazi zao, kwa hiyo hakuna pato lolote ambalo linaingia.
Pili, wakiharibu vitu vyao vinaharibiwa na havilipwi na mtu yoyote. Lakini tatu, pia kisaikolojia kinaharibu kile ambacho mtu alikuwa umepanga kwenye akili zako nini ufanye, kimerudi nyuma. Sasa hayo ndio yanayotokeana kwa wakimbizi kabisa, vitu vikiharibiwa kisaikolojia, pato halichopatikana na lile labda lilikuwa limepatikana, mkikaa ndani mnalitumia, mambo yanakuwa yako magumu magumu zaidi kabisa.
Unazungumzia swala la kuharibu vitu. Inawezekana labda watakuja na nia ya kuharibu vitu kama ulivyosema. Je, maandamano ni maandamano baridi ambayo yameruhusiwa kiserikali na yatasindikizwa na polisi, au ndo wanakuja kivyao tu kuharibu kama unavyosema?
Kwa uhakika ni jambo ambalo liko kisiasa, tena siasa kubwa sana, imeingiliwa wafanya siasa wakubwa, kwa sababu madai hata kama wakiuliza, sijui wasemaji wa serikali za wasemaji wa mkoa watakuambia kwamba wameruhusiwa wafanye maandamano baridi, hapatakuwa vurugu yoyote ile. Sasa iwapo wanakuja katika haya maandamano baridi kama gisi wanavyoruhusiwa, nia ya wale waandamanaji na wale ambapo wameanzisha maandamano sio kwamba ni maandamano baridi, pamoja kwamba wakiwa na polisi kuna lile ambalo watu kama tunaongea na watu waliokuwa wengi ni kwamba polisi ni kama vile wanawasindikiza wafanye mambo hayo, kwa sababu wanaweza wakawa wameharibu vitu, kupiga watu, waweza kuumiza watu. Ni mbele ya polisi nakuta mtu hata mmoja ambaye atakaishikwa na kufungwa. Sasa ni jambo la kuonekana kwamba liko kisiasa, lakini pia serikali aidha polisi wanakuja tu kuwasaidia kwa wafanye mambo yao kama vile wanavyotaka.
Haya sio maandamano ya kwanza ya kupinga uwepo wa wahamiaji ambao wao wanaita ni wahamiaji haramu hapa nchini Afrika Kusini. Yamefanyika maandamano mengi sana na watu wanaendelea kuwepo tu hapa nchini Afrika Kusini. Unadhani njia hiyo wanayoitumia ni njia sahihi kabisa na inaweza ikapelekea wahamiaji haramu kupungua kuwepo hapa nchini Afrika Kusini au kuingia hapa nchini Afrika Kusini?
Ni vigumu kwa njia kama na hii kuzuia. Nafikiria tatizo kubwa ni serikali. Tatizo kubwa ni serikali ambalo liko kati ya wahamiaji ambao wanaitwa wahamiaji haramu, lakini kwa lugha nzuri ni kwamba kuna wakimbizi. Serikali liko kati ya wakimbizi na wananchi. Sasa sehemu na hii ni lazima serikali icheze sehemu yake vizuri, kama vile serikali inapoamua kwamba watu waje katika nchi, ni lazima watu wapewe vitambulisho, kwa sababu kwanza serikali ya South Africa imefunga kwa kutoa vitambulisho, na hivyo haikufunga kwenye boda watu wasiingie kwenye nchi ya South Africa. Watu waliokuwa wengi wanakuja katika nchi ya South Africa wanaingia, lakini sasa Home Affairs haifungui ili wape wale watu vitambulisho. Kwa hiyo serikali kama ingefungua boda na iwape watu vitambulisho ingekuwa vizuri, na vitambulisho vijulishwe kwa South Africa, kwa sababu waliokuwa wengi hawavijui hivyo vitambulisho. Jambo la pili ni kwamba kama serikali imekuwa na ugumu wa kufunga kwa sababu inafaidi kwa wakimbizi kuja katika nchi ya South Africa. Kuna zile hela ambazo zinazolipwa na hizo hela serikali inazitumia katika njia zao katika nchi za kimataifa na sheria za kimataifa huko. Sasa kwa kufunga wakimbizi wasije katika nchi ya South Africa imekuwa ni vigumu kwao, wanaruhusu waingie, lakini pia imekuwa ni ugumu kwao kwa wananchi kuwaambia kwamba watu sisi tumewaruhusu. Sasa katika hizo njia wana kile ambacho wanachokitumia huko kisiasa ili kwa kuleta hizi vurugu. Watu wanaruhusiwa waje wasipewe vitambulisho, na kuna wale ambao walipewa vitambulisho hapo awali, na lakini pia huku hawana ile haki ya kuambia wananchi kwamba hawa tunawaondoa. Lakini serikali ikisema kwamba tunataka tuondoe hawa watu katika nchi, kwanza wanaweza wakafungua kambi na wakimbizi wote wanawekwa kwenye kambi. Yeyote yule ambaye atakayekuja katika nchi ya South Africa aende kwenye kambi. Serikali haina uwezo wa kufanya hivi kwa sababu wanafaidi katika hao hao wakimbizi. Lakini pia kama wanaweza wakaamua kwamba hao watu wanataka kuwarudisha, aidha watoke katika nchi ya South Africa waende katika nchi ya tatu, aidha kurudi kwenye nchi zao, serikali ina huo uwezo. Kwa hiyo ni serikali tu imeshindwa kucheza mchezo wake kikamilifu kama vile serikali. Kwa hiyo nafikiria kwa hiyo jambo kusema kwamba liishi ni vigumu. Serikali inahitaji watu katika nchi ya South Africa, lakini pia wana ugumu wa kuelezea watu wao kwa uhakika ni nini ambacho wanachokifanya kwa sababu ya watu kuja katika nchi ya South Africa.
Na kwa kuwa umetaja serikali, pengine nikuulize swali kuhusu serikali tu. Serikali yenyewe unasemaje kuhusu maandamano hayo?
Serikali haina lolote la kuongea. Ukisikia body language ya rais ni kwamba watu hawaruhusiwi kufuatilia wengine. Nchi ya South Africa ni rainbow nation, inaruhusu kila yeyote ambaye yuko South Africa aishi kwa uhuru, kwa amani na usalama. Lakini pia katika hizo lugha mwisho utamsikia anasema kwamba watu ambapo illegal immigrants hawaruhusiwi kuishi katika nchi ya South Africa, na company ambayo itakayo employ mkimbizi ambaye hana document, hiyo company itofungwa. Hiyo inawapa watoto wa nchi nguvu. Wakija mtu ambaye ana asylum seeker na mtu ambaye ana status hawamtambui kama huyo na document, kwa sababu wananchi hawajui hizo document. Kwa hiyo wanavamia mtu yoyote yule, baada ya serikali kutoa maamuzi ya kusema kila mtu ana haki ya kuishi, lakini baadaye anasema mtu atakayeonekana ana employ illegal immigrant, hiyo company itafungwa na ina faili ya hivi. Watu wanachukua na hiyo nafasi, wanapewa hizo nguvu na serikali kwa kufuatilia mambo yao kama kikawaida. Kwa hiyo haina lolote kabisa ambalo inatoa a body language ya serikali ya kusema na kusisitiza kwamba atakayefanya hivi, hii ndio sheria, hii sheria haipo. Kwa hiyo serikali haina nguvu kabisa kwa wananchi kuwazuia. Hakuna sheria ambazo zimetengenezwa na mikakati halali ya kuzuia jambo hili haipo.
Sasa wewe kama mwenyekiti wa jamii ya Wabembe hapo pwani ya Durban unakopatikana, unatoa ujumbe gani kwa Wabembe kiupekee, lakini pia Wakongomani kiujumla kuhusu maandamano ambayo yanaratibiwa kufanyika hiyo kesho huko Durban?
Kwanza kabisa nilichoanza kukifanya kama vile kiongozi, nimetoa taarifa kwa watu wangu, ndugu, marafiki, kusema kwamba tukae ndani, tusitoke kwa siku ya kesho, kwa sababu sote tunajua kwamba litapita. Ni hayo, ni kipindi kinakuja na kinapitaga. Kwa hiyo watu wasifungue makazi zao. Kazi kama zimefungwa, kwa uhakika ni kwamba ni vigumu kwao kuja kuvunja nyumba za watu na kuanza kuharibu vitu. Kama tumefunga maduka, watu hawatakuja kuharibu kitu chochote. Kwa hiyo mimi nilitolea taarifa kwa watu wangu kusema kwamba jamani, tukae ndani kwa siku moja, na baadaye tutaenda tukachunguze huko nje, tuangalie nini ambacho kitaendelea. Tutawaambia watu kwa hii siku tokeni, amani imekuja. Kwa hiyo nimeruhusu watu wakae ndani, wasitoke nje. Na kwa wakongomani wote naweza nikasema kwamba ambapo wako kwa KwaZulu-Natal, ni kwa sisi wote na sisi tuko Wakongomani na wakimbizi wengine, tujaribu kwanza kuregeza miguu, tukae ndani, tupumzike kwa siku moja, na baadaye lile ambalo litakalotokea tutawatangazia watu ni nini ambacho kimetokea. Lakini kwa wale ambapo labda hawana vitambulisho, kwa nia yangu mimi naweza nikasema kwamba sio vizuri mtu tena kuishi katika nchi ya South Africa hauna kitambulisho, kwa sababu ugumu ni unaokuja hapo mbele tunauona kwa wazi kwamba watu watateswa na watahangaika sana. Watu wanafungwa, watu wanapelekwa kwenye jela. Tuna watu ambapo wengi sasa hivi wako jela, wana mafamilia huko. Kwa hiyo mimi ni kwangu ningeomba kwamba kama mtu ana kitambulisho, basi mtu angetafuta njia nyingine ya kujaribu labda kurudi nyumbani, aweza kwenda kwenye nchi nyingine ambazo anaweza akapata kitambulisho. Vitambulisho vitolewe. Kwa hiyo wazuizi kwanza wasije, wasubirie kama kuna taarifa vitambulisho vinatolewa, basi tutawajulisha watu wanaweza wakaja kwa. Lakini kwa sasa hivi sio vyema mtu kutoka nyumbani kuja South Africa kwa sababu hakuna kitambulisho na kuja kukaa hapa kwa siku mbili siku tatu, unaweza ukashikwa na uko kwenye jela, unaishi maisha ya jela ya kuteseka na kuhangaika. Kwa hiyo watu wasije, wale ambao hawana vitambulisho wajaribu kutafuta nchi zingine na kurudi manyumbani. Wale ambao wana vitambulisho wakae nyumbani kwanza kwa kusubiria hichi kipindi kipite, na baadaye watatoka.
Labda kabla sijakuacha uondoke, kwa wale ambao wasiofahamu, kwa sababu unazungumzia swala la vitambulisho, kwa wale ambao wasiofahamu, wageni hapa nchini Afrika Kusini wanaishi na vitambulisho aina gani? Ungejaribu kwanza kuambia, kwa sababu ukisema vitambulisho wengine labda wafahamu vitambulisho. Unaposema vitambulisho wajue unamaanisha kitu gani. Ni vitambulisho gani ambavyo mnaishi navyo hapa nini kama wageni?
Wageni katika nchi ya South Africa na vitambulisho kama aina ya nne hivi. Kitambulisho cha kwanza ni kile ambacho mtu unakipata unaingia katika nchi ya South Africa, unaomba hifadhi la kuishi katika nchi, na maana haujakuwa na status yoyote ya mtu fulani. Yaani umekuja South Africa unaomba hifadhi, kitambulisho hicho kinaitwa asylum seeker. Yaani unatafuta sehemu ya kupumzika. Ukipata asylum seeker ndio pale unaenda kwenye kwa kusambia asylum seeker yako na kuonesha kwa nini uko katika nchi ya South Africa. Ukikubalika unapewa kitambulisho sasa cha pili ambacho ni status. Yaani umekubalika wewe kuwa mkimbizi katika nchi ya South Africa.
Unapewa kitambulisho cha pili kwa status. Na kitambulisho cha tatu labda ukiwa nayo status unaweza ukawa na ID ambayo unaweza ukaenda ukaiomba na unapewa hiyo ID, inakurahisisha wewe kuwa na zile namba 13 za ID. Haina tofauti mwingi sana na status. Na kitambulisho labda cha nne ni permanent residence. Ukipata ile ID inaitwa Maroon ID, haina green ID kama vile ya citizen ya mtoto wa nchi, unaweza ukaenda kuomba permanent residence. Na ukipewa permanent residence maana yake unakuwa unakaa katika nchi ya South Africa kama vile mwenyeji wa South Africa, lakini umekosa zile haki za kisiasa tu kama vile kuchagua na kuchaguliwa. Na baadaye hapo labda unaweza ukaomba citizenship, kitambulisho cha nchi, uwe sasa South Africa. Na vitambulisho vyote hivyo vipo, lakini kitambulisho ambacho kiko sana ni kile cha asylum seeker, ambacho watu wengi wana hizo asylum seeker. Kuna wale ambapo wanavisambia ili wapate ma status wanakosa. Aidha kuna wale ambapo wamewekwa hadi kukaa hadi miaka 10, 10 na 15 bado hawaja sama na kupata ile status. Kwa hiyo hizo ndizo aina za vitambulisho ambavyo wakimbizi wanaishi navyo South Africa, kama vile nchi ambayo inapokea wageni.
Naam, asante sana Sokolo. Na msikilizaji, kama ulikuwa ufahamu, Afrika Kusini ndo nchi pekee ambayo mkimbizi hapati huduma yoyote kutoka shirika la UNHCR na ajulikana analala wapi. Labda ungefungua hili mwenyekiti.
Ni vigumu watu kufahamu hilo, lakini ni kwamba South Africa UNHCR haina huduma wa moja kwa moja na wakimbizi, moja kwa moja na serikali, na huku serikali inashughulika na mambo yake. Sasa labda kama kuna misaada ambayo UNHCR inatoa kwa nchi ya South Africa, wakimbizi hawaipati kabisa kama vile wakimbizi. Sasa inafikia kipindi cha kusema kwamba kuna wale ambapo wanafaidika kidogo kupitia serikali, kwa sababu kuna hela ndogo ambazo watoto wa South Africa wenyeji wanazipewa. Sasa mtu kama umepewa kitambulisho cha status, na wewe una haki wa kupewa hizo pesa, na hizo sio pesa za kutoka kwenye serikali ya South Africa, ni zinatoka kwenye UNHCR ambayo inaingiza kwenye serikali ya South Africa. Lakini kwa sala la kwamba mtu unalala wapi, unakula nini, hasa wala ambapo wana maasala msika, kwa sababu hizo hela zinatolewa na UNHCR zinawekwa kwenye serikali. Serikali ingepaswa kuwahudumu wote, asylum seeker, status, Maroon ID, permanent residence umetoka katika hizo huduma za UNHCR. UNHCR kama umepewa permanent residence hauna mtu wao. Lakini sasa serikali ya South Africa haina huduma yoyote ambayo inatoa, pamoja na kwamba wanapata hizo hela, na ndio maana imekuwa ugumu kwa wao kuwakataa wakimbizi, kwa sababu hela zinakuja wanazitumia wao, na sio kwamba zile hela zitatumiwa kwa ajili ya wakimbizi. Sasa imekuwa vigumu kuwafukuza kwa sababu wanafaidi kutoka hizo hela kwa UNHCR. Hilo kwa ufupi tu naweza nikasema kwamba ndivyo jinsi ilivyo. Hakuna huduma kabisa ya moja kwa moja kutoka kwa UNHCR. Kwa hiyo mtu kama ukiwa na asylum seeker hauna msaada wowote ambao unaopata, iza kwa UNHCR, iza kwa serikali, iza directly or indirectly, asylum seeker hana msaada wowote ule. Mtu wa status ndo anabahatika, labda unapewa hiyo 350 ya mtoto ikiwa umepata hiyo status, lakini misaada mingine haipo.
Ni Asokolo Itabelo Ebolonga Bohemo, mwenyekiti wa jamii ya Wabembe katika pwani ya Durban mashariki mwa Afrika Kusini. Huko mkoani Ituri tunaambiwa kwamba magaidi wa Allied Democratic Forces ADF walishambulia hifadhi ya wanyamapori Okapi mkoani Ituri na kupelekea vifo vya watu kadhaa. Awali nilifanya mazungumzo na Magloire Kakule kutaka kufahamu undani wa taarifa hizi ukoje. Magloire Kakule alianza kwa kueleza zaidi.
Kusema ukweli ni kwamba wale waasi wa ADF waliweza wakashambulia kimaeneo ama mgodi wa dhahabu ambao unapatikana katika mbuga la kuweza kuhifadhi okapi ambao ni mojawapo ya nyama ambazo zinapatikana hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa hasa katika mgodi huu wa dhahabu wa Muchacha ambao ni mgodi ambao unamilikiwa na Wachina, watu wa asili ya Kichina ambao wanaendesha kazi za kuchimba dhahabu pale, na si hao wa ADF ikiwemo watoto, akina mama pia wazungu wawili waliweza wakajipenyeza katika mgodi huu wa Muchacha ambao unapatikana kunako barabara nambari 4 Ni kusema ni kutoka mtaa wa Mambasa kuelekea maeneo ya Kisangani ambapo watu wanafanya kazi pale na waliweza wakamenya mbio kuhofia maisha yao. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba ni watu kadhaa ambao waliweza wakafariki na wengine waliweza wakaponea chupuchupu baada ya shambulio hii ya wale waasi wa ADF.
Magloire, hao wa China wanafanya uchimbaji dhahabu katika hifadhi ya wanyama ya Okapi?
Ni kusema kweli ni kwamba ukiangalia taswira ama kartografia ya maeneo ya Muchacha ni pembezoni tu na mbuga la wanyama la RFO hapa nyumbani, na ni mwito Ituri ama mwito Ituri ambayo inaweza inakuwa kama ambayo inapatikana kwa upande mbili na hapa ambayo inaweza ikatoa inakuwa kama barabara ambayo inatofautisha mbuga la wanyama la Okapi pamoja na mgodi huo wa Muchacha. Lakini mbali na hapo ni kwamba wale waasi wa ADF waliweza wakaondoka tena katika mgodi huo wa Muchacha kuelekea kwenye barabara nambari 4 katika kijiji kidogo ambacho kinaitwa Babesua, na hapo waasi hao wa ADF waliweza wakaua watu 11 na miongoni mwao kulikuwa walinda mbuga hao watatu ambao waliweza wakafariki katika shambulio hili ya waasi wa ADF.
Tumezoea kusikia ADF katika maeneo ya Beni huko Kivu Kaskazini, wamevuka mpaka huko Ituri, Magloire?
Bila shaka katika maeneo ya Ituri wale ADF wanapatikana. Tukiangalia katika maeneo ya Babila Babombi, Babila Bakwanza, haswa pia katika maeneo ya Walese Vonkutu ADF wapo. Lakini katika maeneo haya ya Walese Vonkutu ADF ni kusema madhara ambayo walikuwa wakiendesha, mauaji ambao walikuwa wakiendesha hapo mbeleni yamepungua, alafu yamejielekeza katika mtaa wa Mambasa, hasa hasa katika mbuga la wanyama la kuhifadhi Okapi. Lakini kwa habari ambazo tuliweza tukapata, ukiangalia katika vijiji ya Badengaido, Badengaido ni kwa takribani kilomita 150 ama 30 na mji mkuu wa Mambasa. ADF hao kwa habari ambazo tumepata wametoka katika maeneo haya na kuweza kwenda katika mtaa mwingine wa Walese Karo na Walese Dese. Hapo ni kuelekea katika mtaa wa Wamba. Hapa ni kwenye tarafa ya Haut-Uele, ni tarafa jirani na tarafa ya Ituri. Alafu ukiangalia vizuri hilo mbuga la wanyama ni takribani kilomita 13,000 ya kilomita, ambapo hakuna hata vijiji vingine ambavyo vinapatikana pale, ni mbuga tu. Ndipo ADF wameweza wakajipenyeza katika huo mtaa wa Mambasa na kuweza kuangalia jinsi ya kuweza kujipenyeza katika tarafa la Haut-Uele hapa katika maeneo ama katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Magloire, kuna wachambuzi wa maswala ya kiusalama ambao niliwahi kufanya nao mahojiano. Wao walisema kwamba Ituri ADF hawapo huko, wanaoua watu huko ni Wanyarwanda kutoka Rwanda. Kuna ukweli wowote kuhusiana na kauli hizo za wachambuzi wa maswala ya kiusalama?
Lakini hapa hatutaweza tukambatana. Ukiangalia matamshi ya wakazi katika maeneo ama katika vijiji tofauti ambavyo vinashambuliwa na ADF, kuna watu ambao wanazungumza lugha la Kiarabu ama Kiswahili ya Kiarabu, ya asili ya watu wa Kiarabu. Kunakuwa pia wazungu, hatujui wazungu, sijui wazungu wanapatikana katika nchi ya Rwanda. Unajua ADF imekuwa kikundi cha watu wengi, kunakuwa Wakongomani, kunakuwa Waganda, kunakuwa Wasomalia, kunakuwa pia Wanyarwanda wanaweza wakawepo, lakini hatuwezi tukasema kwamba ADF ni watu wa asili ya Kinyarwanda, hapana, lakini ni watu ambao wamechanganya na kabila sijue ama watu wa asili kutoka nje na watu mojawapo ya watu ambao wanapatikana hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Angalia miongoni mwa hao watu ADF kunakuwa pia watu ambao wanatoka katika mitaa katika jiji za hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatuwezi tukalaumu watu wa asili wa Kinyarwanda, hapana.
Mda unavyozungumza nao kwa sasa, hali kiujumla ikoje huko katika mkoa wa Ituri, katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ituri, hali ya kiusalama?
Tukiangalia hali ya kisalama hasa katika kwenye barabara nambari 4 kutoka sijue Mambasa kuelekea Kisangani ni hali ya utata kabisa, hali ya wasiwasi ambapo vijiji vidogo vidogo ambavyo vinapatikana hapo watu wameweza wakahama kwa kuhofia maisha yao, wamehamia kwenye vijiji vingine ikiwemo Nyanya, ikiwemo Sekateye, ikiwemo Kisangani na wengine wamerudi hadi Mambasa. Kiujumla ukiangalia katika maeneo ama katika vijiji ambavyo vinapakana na jiji la Bunia, ijapokuwa kuna waasi, vikundi vingine vya waasi ikiwemo Codeco pamoja na CRP yake Thomas Lubanga, lakini hali ya usalama katika maeneo hapa inakuwa kama tulivu kidogo, ijapokuwa katika vijiji vya Bule hapa ni katika maeneo ambayo inamilikiwa na waasi hao wa CRP yake Thomas Lubanga ndipo mizinga risasi inasikika. Lakini kusema ukweli katika maeneo ya Mambasa, mtaa wa Mambasa, hapo ndipo kuna tatizo kidogo, kulingana kwamba wale waasi wa ADF wanaendelea kudhulumu na kuweza kufanya madhara makubwa katika maeneo haya.
Ni Magloire Kakule kutoka Bunia mkoani Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa tujielekeze katika mkoa wa Kivu Kusini. Mji wa Baraka, Kivu Kusini, umepokea kiongozi mpya katika uongozi wake wa mji. Awali nilifanya mahojiano na Delo Sauzie kutaka kufahamu yeye kama mwenyekiti wa shirika la Bana Bankare wamepokeaje kuapishwa au kusimikwa kwa uongozi mpya katika jiji la Baraka. Alianza kwa kueleza.
Sawa bwana journaliste, kufuatana na swali yako kuhusu viongozi wetu wapya, maire de la ville wetu adjoint pamoja na barugumestre bake bote wawili komine yetu ya Kalunja, titulaire na adjoint. Kwanza tumekwenda kushukuru Mwenyezi Mungu na tunawatakia kazi njema kwao. Sisi kama vile watoto wa Baraka tulikwenda kufurahi na tuna kitumaini njema kwao kwa sababu ni wazee tunaowajua, na pamoja mna kijana tunaomjua. Sisi tunajua kama matumaini yetu kutakuwa mabadiliko ndani ya jiji letu la Baraka.
Lakini pia nilitaka kufahamu wana matarajio gani kwa uongozi huu mpya. Alianza kwa kueleza.
Na tegemeo letu sisi kwa wenyewe au ombi letu kwa wenyewe ni kusema Baraka ni mji ungali changa. Wenyewe kama vile watoto wa Baraka, wazaliwa wa Baraka, wanajua kama mji huu hauna mifereji, na kama itaweza kuwa mifereji, mifereji yenyewe haijengwi. Baraka inakumbwa na uchafu ndani ya jiji la Baraka. Ndio maana tutaweza kuwaomba wasogelee raia, watizame gisi jiji gisi liko, jiji letu lipate kujengwa mifereji. Hiyo itasaidia jiji letu la Baraka, na ndiyo ombi letu. Yale yote yaliyokuwa yakiharibika, yale yote mere yenye likuwa wasirudilie ile influence, ile kukamata mameri kama vile kitu cha mtu au cha jamaa fulani tu. Hapana, Baraka ni ya sisi wote, ni ya wakongomani wote, vile Baraka ni ya yetu sisi wote. Hilo ndilo naweza omba, wategemee kwa raia, wasijisikie kama wenyewe ni wenyewe, watekeleze matakwa ya raia. Soko ziwe na choho, uchafu usitupwe ovyo, waheshimu haki za binadamu.
Ni sauti yake Delo Sauzie, mwenyekiti wa shirika la Bana Bankare kutoka Baraka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mwishowe kabisa, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitumia karibu dola bilioni 19 kati ya mwaka 2021 na 2025 kwa mishahara ya sekta ya umma. Matumizi haya ambayo mara kwa mara yalivuka mipaka iliyowekwa na sheria za fedha sasa yanazua wasiwasi mkubwa. Zubeir Ali na ripoti kamili.
Serikali ya DRC ilitumia karibu dola bilioni 19 kati ya mwaka 2021 na 2025 kulipa maafisa wa umma. Gharama hizi ambazo mara kwa mara zimezidi viwango vilivyowekwa katika sheria za fedha sasa zinaleta wasiwasi mkubwa. Wakati mamlaka ikitangaza ukaguzi mpya wa faili ya mishahara, uchanganuzi wa raia uliochapishwa Machi 2026 unaonyesha dhuluma zinazoendelea kati ya usimamizi wa malipo nchini DRC. Ripoti iliyochapishwa na kituo cha utafiti katika fedha za umma na maendeleo ya maeneo CREFDL inaangazia dosari kubwa kama ulaghai, udhibiti usiotosha, matatizo ya kiutawala na kutofuata sheria za bajeti. Kulingana na ripoti ya CREFDL, matumizi ya malipo yamevuka mara kwa mara viwango vilivyowekwa na sheria za fedha, kinyume na viwango vya usimamizi wa umma. Kwa jumla, dola bilioni 18.9 zilitolewa katika kipindi kilichochambuliwa. Waraka huo unasisitiza kwamba uzito wa mishahara katika mapato ya serikali unasalia kuwa juu kwa wastani wa zaidi ya asilimia 43 ya mapato ya ndani katika kipindi cha miaka 5, wakati serikali ilitolea kuweka uwiano huu chini ya asilimia 35, hasa kwa mujibu wa ahadi zilizofanywa na shirika la fedha la kimataifa IMF. CREFDL inaangazia itilafu kubwa katika faili ya mishahara nchini Kongo. Ukaguzi kadhaa umebaini uwepo wa mawakala wa uongo, idadi ya wafanyakazi hewa wasio wa kawaida, malipo yaliyopokelewa yasiyostahili na watu ambao tayari wameondolewa kutoka kwa wafanyakazi. Ukiukwaji huu unawakilisha, kulingana na ripoti, hasara inayokadiriwa kuwa mamia ya mamilioni ya dola kwa hazina ya umma. Licha ya benki ya mishahara na kuanzishwa kwa mfumo wa usimamizi wa kompyuta, ubadhirifu bado unaendelea. CREFDL inaamini kwamba hii inaonyesha ukosefu wa udhibiti au hata ukosefu wa utashi wa kisiasa katika kusafisha faili ya malipo. Kwa mujibu wa CREFDL, mishahara ya sasa inachukua kuwa gharama ya hatari sana kutokana na uajiri usiosimamiwa vizuri, kutokuwepo kwa mipango kulingana na mahitaji halisi ya serikali, ukosefu wa uwazi katika usimamizi, kutotekelezwa kwa mapendekezo ya ukaguzi wa awali. Hali hii inadhoofisha uwezo wa kibajeti wa serikali na kuzuia uwekezaji wa umma na kutishia usawa wa fedha za kitaifa. Mashirika ya kiraia inaitaka serikali kuchukua haraka iwezekanavyo wa kutekeleza mageuzi ambayo tayari yametangazwa: kusafisha faili ya malipo, kuondoa mawakala wa uongo, kuheshimu kikamilifu viwango vya bajeti vilivyowekwa na sheria za fedha, kuimarisha mifumo ya udhibiti ndani na nje, kuhakikisha ufuatiliaji wa mara kwa mara wa mapendekezo kutoka kwa ukaguzi uliopita, kuanzisha usimamizi wa uwazi na hata kuwa makini kwa uajiri wa wafanyakazi wa umma. Kulingana na CREFDL, ni mageuzi ya kina ya usimamizi wa mishahara yatawezesha kuepuka kurudiwa kwa dhulma sawa na kuhifadhi uthabiti wa bajeti ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni Zuberi Ali, na ni kwa ripoti hii ya Zuberi Ali ndo natua nanga. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Naitwa Abedi Jean de la Croix, niseme tu alamsiki.